Tumetoa vipengele ambavyo vinahusiana na vikao vya chama. Nani aite mkutano, nani airishe, makamu mwenyekiti kazi yake ni nini, na mwenyekiti wa vijana kazi yake ni nini. Hiyo ndio ushahidi wetu tumepeleka kwa msajili kwamba mkutano huo tunauona batili kwa sababu aliyeita sio mwenyekiti, wajumbe hawana kolam, kolam wenyewe haitimii, wajumbe hawakuwa halali. Kwa hivyo anayejua uongozi wa TLP ni msajili, sio? Mnanielewa? Kwa hivyo mkutano ule msajili akakusanya ushahidi kwao, akakusanya kwetu zaidi ya mara tatu mara nne, wakisema nikisema mimi wanapelekewa wajibu. At last ikabainika na msajili kwamba mkutano ule ulikuwa fake. Wakaandikiwa barua ya kwanza na Sisti Nyahoza. Bahati mbaya mtazikuta pale chini, maana naibu wangu hajafika, ndio mwenye document, lakini ziko chini tumebandika. Wakaandikiwa kwamba tumefanya uchunguzi, barua karatasi 18, wakaandikiwa tumefanya uchunguzi, tumebaini kwamba mkutano wenu mliofanya ni mkutano ambao sio halali. Anayewaambia ni nani? Msajili wa chama. Na huyo Ivan akaandikiwa barua na msajili. Kwanza kuna kitu naita impersonation, kujifanya wewe ni kiongozi kabla hujatambuliwa na msajili wa vyama vya siasa kulingana na sheria ya usajili wa vyama vya siasa ni kosa la jinai. Akapata barua, lakini akaendelea kuzungumza, mimi ni mwenyekiti. Hata jana kama kazungumza ndio hivyo wanavyoendelea, si unanielewa? Lakini ashapata barua, ziko chini. Sasa baadaye juzi juzi kuna barua tulipokea kwa msajili, ndio amekuja kuichukua, walikuwa wanataka kuichukua. Ameandika Mtungi kwa sababu alivyoandika Sisti, kutokana na uwezo wao wa kufikiri, wanaamini Sisti ni mdogo sana na pengine mimi nashirikiana na Sisti, kwa hiyo si msajili hatambui. Baada ya msajili kuandikia barua hawakuridhika. Baada ya sisi kuandika barua kutoka kwa msajili, akawaandikia, wakaandika tena barua nyingine kumlalamikia umedanganya. Ndio msajili mwenyewe kaandika barua, msajili Mtungi, nimemtuma Sisti, barua mtaichukua chini au kama atawahi. Nimemtuma Sisti awaandikie barua kwamba mkutano wenu tumeufanya uchunguzi, ni mkutano batili, haukuwa halali, tumeridhika kwa pande zote. Asiyeridhika katika nyinyi aende mahakamani. Barua iko pale. Kwa hiyo aliyebatilisha mkutano sio Lyimo, ni msajili wa chama, na huu ndio msimamo wa serikali. Na msajili hahojiwi kwenye vyombo vya habari, alishakwambia nenda, kasimamia sheria zote, kasema kama huridhiki nenda mahakamani. Si unanielewa? Sasa kuhusu ofisi, wanataka waje kwa vyeo vyao hapa, wakati washaingia kwenye mkutano batili tarehe 8 mwezi huu, kupitia hizo tuhuma zao, baada ya kuitwa na kikao cha kamati ya nidhamu, wakakataa kuja, wakakaidi kwa malengo, kwa madai hayo hayo kwamba wewe sio kiongozi, sisi tu ni viongozi. Kamati kuu imekaa tarehe 8, kamati kuu ina wajumbe 37, wamekaa wajumbe 24. Kolamu ya mikutano ya kisiasa ni nusu plus 1 ndio kolamu, maana 37 nusu yake utaiona, lakini wamekaa 24 wajumbe wa kamati kuu, wakapitisha maamuzi kwamba hawa wafukuzwe wanachama, si unanielewa? Kwa hiyo wakafukuzwa wanachama. Kuna kifungu kwenye katiba kinazungumzia habari za makamu mwenyekiti lazima aende kwenye halmashauri kuu, lakini kwenye kifungu hicho hicho anasema kikao chochote cha chama kinaweza kufukuza kiongozi. Kwa hiyo kamati kuu, halmashauri kuu ndio yenye uwezo wa kufukuza mtu. Kilichokaa ni kamati kuu. Kwa nini kamati kuu imekuwa na uwezo wa kumuondoa? Ni kwamba kamati kuu imeandikwa inaweza kufanya kazi za halmashauri kuu kama itakaimishwa nafasi hiyo na halmashauri kuu. Tumekwenda kwenye minutes zilizopita za kikao cha halmashauri kuu cha mwisho, wamesema kwamba kutokana na upungufu wa hela shughuli za halmashauri kuu zitafanyika na kamati kuu. Kwa hiyo pale ndio tumefanya kazi, kamati kuu ikaamua wote wafukuzwe, sio Lyimo. Kamati kuu ikaamua kwamba wafukuzwe. Katibu mkuu ni mtendaji wa shughuli za chama, sio mwenye maamuzi. Mwenye maamuzi ni vikao vya siasa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hao watu sio wanachama, na hata leo wamekuja hapa, wamekuja kuchukua barua msajili. Tumewapa barua yao kufukuza wanachama ambao tumeshawapelekea kwenye TV zao, wanayo. Wamekataa uongo hapo, wanakimbia, lakini wanazo barua tayari. Ndio maana nikakwambia wale wanatapatapa, kwa sababu kinachotumika TLP ni katiba.
Na sisi hatukuwaondoa, kataa mkutano wao bwana. Aliyekataa ni mwenye vyama vyake, msajili.
Sasa
Naendelea na maswali yako.
sawa.
Kuna swala lingine unasema tumepangisha watu. Katika ofisi hii aliyepangishwa alikuwa ni mmoja tu, mwanasheria. Na hiyo ofisi ilikuwa inakaa wakina mama wao wakakubali kushuka chini kwa sababu huyu mwanasheria amepangishwa na Mrema. Si unanielewa? Kwa hivyo Mrema alifariki, alimwacha ni ndugu yake, amemweka hapo, ingawa sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ofisi hii haina mtu yoyote aliyepanga. Hiyo ni swala la kwenda kuzungumza kuchafua watu kwenye vyombo vya habari. Ofisi hii haina mtu yoyote aliyepanga, hayupo. Kwamba katibu anafanya kazi bila vikao, si kweli. Si kweli. Najua kwa nini wanang'ang'ania katibu, kwa sababu wanajua mimi ndio mtaalamu wa katiba hapa. Wanajua kitoka mimi hamna. Kila saa katibu kafanya hivi, katibu kafanya hivi. Anayefukuza ni vikao vya chama. Kwa hiyo mimi ni mtendaji wa vikao vya chama. Wakifukuza mimi naandika barua. Si unanielewa? Mimi wakifukuza mimi naandika barua ya kuwapa taarifa kwamba mmefukuzwa. Sasa wao wanakuambia nafukuza bila vikao. Wewe vikao vya TLP unavijua vikikaa? Eh? Kwa hiyo ni uzushi na ni kutapatapa baada ya kuona kwamba sheria imewabana. Na hawaji ofisini kwa sababu si viongozi tena. Sasa kwa nini wanachama? Kwa sababu chama kina wanachama, kina viongozi wa vijana, viongozi wa kina mama, viongozi wa wazee wako intact. Umeelewa? Kuna secretariat ya chama ipo. Sasa nyinyi mnakuja kama nani? Na mkija muwe na nidhamu, wanakuja kwa kiburi, sisi ni viongozi. Wakati hata ofisi ya msajili haipo. Sasa wenye chama chao wanawafukuza kwa sababu wanajua sio wanachama na wanatuchelewesha. Kwa mfano sasa hivi nilipokuwa mnakuja nilikuwa naangalia message pale. Wametangaza TLP imefutwa. Hao hao wametangaza TLP imefutwa na nimepigiwa simu sasa kutoka mkoani. Kwa sasa hao ni viongozi gani wanakwenda kutangaza uongo kwamba TLP imefutwa? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ukweli ni kwamba mkutano wao umebatilishwa na ofisi inayohusika ya msajili na matumizi ya kupangisha ofisi. Ofisi hii kwanza haijapangishwa tena, hiyo ni kusadikika. Miaka hiyo alikuwepo hapa mwanasheria wa Mrema ameondoka. Sijui mnanielewa? Ehe. Kwa hivyo majibu yako ndio kama yalivyo kwamba katibu mkuu ni mtendaji, sio mwenye maamuzi, na msemaji mkuu wa chama anakuwa ni mwenyekiti wa chama. Tunaye kaimu mwenyekiti ambaye katiba inamkubali, ambaye ni Hamadi Mkadamu, ndio yeye anatakiwa azungumze habari za chama, aite mkutano, aahirishe mkutano. Sasa ukiwauliza leo, nyinyi mmeendesha mkutano, katibu mkuu kwenye katiba anazungumziwa kwamba yeye ndio ataandaa mkutano, kwa sababu yeye ndiye anajua wajumbe anao ofisini kwake. Nyinyi mlio katibu mkuu aliyewaambia kwamba mkutano huu ni halali, wajumbe huu ni halali, kwa sababu katibu mkuu ndio anamhakikishia mwenyekiti. Wao walikuwa na katibu gani wa kuhakikishia hiyo?
Katibu, hapo labda niweke sawa. Kwenye maelezo yao walisema siku ya mkutano ambao ndo ulimchagua Bwana Ivan ndipo ulitoa taarifa kuwa mkutano ule umefutwa, sijui umepelekwa mbele, sijui umefutwa. Na katika orodha ya wagombea na wewe pia ulikuwa mgombea. Kuna tetesi kuwa uliambiwa na baadhi ya wanachama au wajumbe kuwa hauwezi kushindwa, ndo hauwezi kushinda, ndo maana ukaamua kufuta ule mkutano.
Kaka, mimi ndio nawaita wao au wao wananiita mimi? Yaani mimi niitwe na wao kwenda kwenye mkutano ambao siutambui? Si kweli. Tena waliandika kabisa wakasema Lyimo amepata kura 0. Wakaja usiku hapa wakanikuta niko ofisini hapa. Mimi ndio ningewaita wao waje kwenye mkutano. Si unanielewa? Kwa hiyo nisingeweza kuhudhuria mkutano ambao naujua ni batili. Na mkutano huo uliahirishwa muda mrefu. Na before haujaahirishwa huo mkutano, baada ya kuahirishwa mkutano tuliandika barua kwa msajili. Umenielewa? Ya kumfahamisha kwamba mkutano ule tumeahirisha na sababu tukatoa kwa msajili. Umenifahamu? Kwa hivyo mkutano huo, yani hayo ni kutapatapa kwa watu ambao hawajui wanachokiongea. Mkutano uliahirishwa wiki mbili nyuma. Na sio sisi tumeahirisha, kikao cha secretariat kimeahirisha kupitia mwenyekiti wa chama, na taarifa tukapeleka kwa msajili wa vyama vya siasa, na yeye akaprove kwamba ameipokea barua. Sijui unanielewa? Sasa hiyo wanaosema nimeahirisha siku hiyo, kwanza mimi siahirishi mkutano, bwana ahirisha ni mwenyekiti.
Wanapokuambia Lyimo aliahirisha mkutano, sio mimi nimeahirisha mkutano. Si unanifahamu? Mkutano wao wamejiita wenyewe tena mtu mmoja akaniandikia barua katika wao, tunakukaribisha kwenye mkutano uje kwa sababu wewe ni mgombea. Mmoja katika wao akaniandikia barua ananikaribisha. Mwingine akaandika barua kwa msajili, huyo mama, tunakukaribisha uje. Lakini barua za TLP zinasema correspondence ni katibu mkuu. Wewe mama umetoka wapi? Msajili hakuja kwa kweli kwenye mkutano wao, ingawa kwa sheria lazima msajili aje kwenye mkutano mkuu wa chama. Hakuja kwa sababu mamlaka zilizohusika kumkaribisha sio zile, na lazima approve kwetu. Hao wanasemaje? Wewe umeita mkutano? Hakwenda kwa sababu tulishampa taarifa. Kwa hiyo akawajibu kwamba Lyimo mwenyekiti wa chama alishaahirisha mkutano, kwa hiyo huu mkutano haupo mnaoniita. Sasa watu kama hao wanaopingana na vitu vyao wenyewe mnawachukulia kwenye uwezo wa kufikiri wakoje? Hapa wanasema msajili atatukoma sisi. Nyinyi mnamuona msajili wa maana eh? Wananiambia chini hapo. Yaani wao wana mamlaka nyingine wanaweza kupambana na msajili. Sasa watu kama hao unawaelewaje? Wakati yupo kisheria na sheria za usajili wa vyama vya siasa ipo, lakini wao wanazunguka tu, mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti. Sasa wewe utafanyaje? Kwa hiyo niwaambie wale sio viongozi wa TLP, wameondolewa na vikao, sio Lyimo. Umenielewa? Hawakuondolewa na Lyimo, wameondolewa na vikao vya chama vilivyo kwenye katiba kihalali na uwezo wa kuwaondoa.
Katibu, Bundi ameshatoa kwenye chama chenu sasa, na wakati huo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nini ni mipango yenu kufanya huo uchaguzi?
Aha. Sisi kwa mfano mimi kesho kutwa niko Moshi na naibu wangu anakwenda Mwanza. Sisi tunaendelea kwa sababu sisi ndio wenye chama chetu, sio wao. Wengine kama huyo Ivan ana miaka 3 tu kwenye siasa. Sisi ndio wenye chama chetu. Tunawasiliana na viongozi wetu mikoani kama kazi yetu ilivyo na kuwashawishi waendelee kuweka wagombea, na wale ambao tumepata kiasi kidogo tunawarushia ili watuwekee wagombea. Ndio kazi yetu ya siasa. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchaguzi, na wala kama kuna mtu anahisi kuna mgogoro, hakuna mgogoro TLP. Wala Bundi hayupo, wala sijui Kolekole hayumo. Hawa ni wanachama waliofukuzwa. Lazima leo kama Moshi kuna semina kule kwa ajili ya kuelezwa mipangilio ya kazi, na mikoa mingine leo ndio siku wanafundishwa mikakati namna uchaguzi utaendeshwa. Tunaamini uchaguzi ni huru na wa haki, na sisi tunakwenda kuprove kama kweli uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.